Shukuru na jambo la kumshukuru Mungu na nashukuru timu yangu pia na klabu ya sisi tuna klabu kabisa ni Bongo Flava FC, tunaendelea vizuri, ni jambo la kumshukuru Mungu. Tuna matokeo mazuri kwa ujumla na wachezaji wote tunamshukuru Mungu, tunasema asanteni kwa mlichokiona, ndio timu yetu jinsi ilivyo. Yeah.
Lakini ukiangalia kikosi bado watu wale wale, kwamba mwamko ni mdogo ama taarifa wasanii wengine hawapati.
Wasanii wako busy sana. Wasanii wako busy sana, maisha yetu ni mziki, maisha yetu sio mpira. Tunaocheza mpira ni wachache. Kwa ngazi, kwa mimi nilicheza ligi kuu, yule Hamisi Ramadhani wa zamani sio wa sasa hivi H Baba, kwa sababu na deal na mziki na deal na maisha yangu ya sanaa. Lakini mpira mimi ni kati ya kitu ambacho nachokipenda. Kwa hii klabu watu wanatafuta pesa, watu wanahangaika kutafuta fedha, familia zile. Kwa hiyo mtu aweza akafanya mazoezi ya kila siku, na wakati kuna fani za wacheza mpira ndio shughuli zao. Wanapokea mishahara sababu ya kucheza mpira. Kazi yao ni kuburudisha na kuonyesha viwango vyao vya hali ya juu. Sisi wanatuona sasa hivi, mwingine sana anaweza kukupuuza, lakini sisi tulikuwa tunacheza hata kuliko wao. Kabisa. Mimi nimeifunga Simba, nimeifunga Yanga. Huwezi kuniambia hizo habari. Mimi nimekuja try Simba. Kwa mimi huwezi kuniambia hizo habari. Mimi nimeenda try Azam. John Bocco namba 9 anacheza 10. Kwa huwezi kuniambia hizo habari. Mimi nikikwambia nitakushauri sababu wote wanaona kama mwanamuziki mimi nitakuangalia nitakucheka. Ndio maana sipendi kuongea sana kuhusu mpira sababu naujua mpira hata kuliko muziki. Lakini kwa sasa hivi siujui sana sababu mpira, siri ya mpira ni mazoezi. Sina mazoezi ya kutosha, sina muda wa kufikiria mpira na muda wa kufikiria maisha yangu ya muziki na maisha yangu ya sanaa. Yes.
Unacheza mpira, unajua mpira. Wewe ni shabiki wa Simba. Tumeona sasa hivi performance ya Simba kimataifa, lakini pia performance ya Yanga kimataifa. Nataka uniambie kwa upande wako wewe, unaonaje performance ya Simba na Yanga kwa ujumla?
Unajua sisi sote tunafungwa nje ya uwanja. Hatufungwi ndani ya uwanja. Performance ya Simba ni kubwa, performance ya Yanga ni kubwa. Lakini mchezo unaisha nje ya uwanja, sio ndani ya uwanja. Nikikwambia nje ya uwanja ni kwamba uwanjani kuna mambo machache yanafanyika, lakini nje ya uwanja kuna mengi yanafanyika. Kwa mchezo wote, kwa klabu zangu mimi sasa hivi, mimi kiukweli Simba ni ya moto, Yanga ni ya moto. Issue ni kwamba tunacheza nje ya uwanja na unapocheza kwa mfano Yanga namuonea huruma sababu akutana na Mwarabu, Mwarabu anacheza nje ya uwanja, hachezi ndani ya uwanja. Simba ana bahati msimu huu anaweza akafika mpaka nusu finali. Bahati anayo. Kwa ni jambo la kushukuru na tuziombee dua timu zetu. Tusipige kelele tu. Issue ni kwamba tunacheza nje ya uwanja na unapocheza kwa mfano Yanga namuonea huruma sababu akutana na Mwarabu, Mwarabu anacheza nje ya uwanja, hachezi ndani ya uwanja. Simba ana bahati msimu huu anaweza akafika mpaka nusu finali. Bahati anayo. Kwa ni jambo la kushukuru na tuziombee dua timu zetu. Tusipige kelele tu. Ndani ya uwanja Yanga anashinda. Nje ya uwanja Yanga anashindwa. Ndani Yanga ni mzuri sana. Nje ya uwanja atafanyiwa vitu ambavyo sivyo, ndivyo sivyo, ndio maana mpaka timu inakosa matokeo mazuri. Lakini kabisa kiukweli, kwanza mimi kikubwa nataka niwaambie, huwa sipendi sana. Kwa nini kila mechi ya Mwarabu lazima tuanzie kwao? Lazima waanzie kwetu afu tuende kwao. Kwa nini mechi ya Mwarabu yoyote mfuatilieni? Kwa nini huwa lazima? Kwa nini tunalazimishwaga lazima waanzie kwetu afu tuende kwao? Wewe unategemea nini? Kwa nini tusianzie kwao afu wakaja kwetu na sisi tuwaonyeshe? Kwa kuna vitu huwa vinatengenezwa kwenye hili soka, kuna utoto mwingi. Ndio maana nakwambia hivi, usifikiri Tanzania ni nchi ambayo ina vipaji. Tanzania ndio nchi pekee kwa Afrika inaongoza kwa vipaji vya watoto wengi wanacheza mpira. Ndio nikwambie leo ulijue. Achana hao wa Ghana, wao wa Senegal, wa nani, wale waliandaliwa. Huku hawajaandaliwa, wana vipaji OG bila maandalizi na mtu anacheza vizuri. Ndio maana Samatta aliweka rekodi ambayo kila mtu alishangaa, huyu anatokea wapi? Anaambiwa Tanzania. Yes, kamfunga Liverpool mara ngapi? Ni mchezo? Sio mchezo, ni jambo la kumpongeza. Sasa huku sisi tunapuuzwa na kupuuzwa kwetu ndio kunashusha soka letu. Mwarabu mjanja hataki tuanzie kwao tumalize kwetu, hataki. Sasa hilo ni jambo la viongozi wa soka, ndio tuwaambie, tushawachoka, mbinu zenu tushazijua. Why Mwarabu kila siku, Mwarabu, Mwarabu kila siku, Mwarabu kila siku, Mwarabu kila siku? Kwa nini tusianzie kwao naye akaja huko? Sababu kule tukitoka hata akitufunga 2-1, si hapa tunamtoa Mkapa. Lakini kwa nini kila siku waanzie hapa tuende kwao? Ili tukifika kwao tupigwe 4. Ndio sasa ndio mfly. Tunafungwa kwa mbinu za michezo, tunafungwa nje ya uwanja, sio ndani ya uwanja. Ndani ya uwanja club zetu ziko vizuri sana. Kwa mimi nachoomba tu ni kwamba wabadilishe basi hizi ratiba zao, tushazichoka. Tushazichoka. Kila siku Mwarabu anaanzia kwetu tunaenda kwao. Ndio nini? Mimi nishachoka yani. Yaani kama mimi ndio yani kishagaona wanajua kabisa ni mbinu ya kuzitoa club zetu za Tanzania. Kabisa.
Ukiambiwa Taja wachezaji wawili, mmoja Yanga, mwingine Simba, wale bora nani na nani?
Kwa Yanga mchezaji bora kabisa ni Fei Toto. Ni bora kwa sababu anabadilisha matokeo dakika yote. Ni mchezaji ambaye atabiriki anafunga saa ngapi na anatoa pasi ya goli saa ngapi. Yani hajulikani, yani huwezi kumtabiri na hujui hapa atapiga hapa atatoa pasi, hujui. Ni mchezaji ambaye mimi kwangu ni bora kwa sababu anaipa matokeo mazuri klabu yake ya Yanga kulingana na anavyocheza yeye kama yeye, anaibeba timu. Ukija Simba, Simba ina wachezaji wengi wazuri sana, wazuri sana. Lakini mimi natoa pongezi kwa Manula sababu kipa Manula kwa Simba anaibeba sana, anaibeba sana, anaficha makosa mengi sana ya klabu, anajitahidi sana. Mimi kwangu Manula ni the best kwa klabu ya Simba. Kwa Yanga Fei Toto ni the best. Shukrani.
Shukrani.